Razed shops, vehicles, and the Kenya Railways house. According to residents, the blaze started from a hotel and quickly spread to nearby stalls that supply gas cylinders. Business owners and occupants of the affected house are counting losses, having lost all their belongings and are now asking for well-wishers to come to their aid. Videos shared online showed the fire billowing meters high amid explosions.
Hapa hiyo hoteli yenye iko nyuma yako ukiangalia moto ilianzia hapo. Moto kuanzia hapo, hapa hii ground yenye tumesimama hapa kulikuwa kumewekwa stock ya gas. So apparently venye hii stock ilishika moto bado haikuwa imekuwa mbaya. Moja ikatoka hapo, ukiangalia nyuma yako kuna shimo pali hiyo gas iliingilia kwa hiyo container. Venye iliingia hapo ndani ikapata hapo hiyo sani duka ya gas imestokiwa. Juu zilikuwa zinalipuka ka fireworks.
Na mimi huwa ni mama, ni single mother na try, najaribu kila nipate ndo watu wangu wasome. Sasa kila kitu imeenda, sina pa kulala, sina hata sijui nitaenda wapi saizi, majirani wote hata sioni nani nitaenda kwake. Hata zote zimechomeka, hakuna hata ya kuvaa. Hata sasa nashindwa niende kwa nani, usaidizi utatoka wapi? Lakini naamini Mungu atanisaidia. Kwa yule ambaye ana roho ya utu, na kama uko na single mother na unashughulikia watoto wako ndo upate chakula na urudi kwa nyumba hakuna anything. Yoyote ambaye ako pale na roho ya utu, hata kama ni mattress, tunguo, angalau nipate maisha yangu niendelee. Sina chochote saizi.
Moving on, President William Ruto has allayed fears that initial Kenya Kwanza supporters should not feel threatened by the entry of opposition into his administration. Speaking in Bungoma earlier today, the head of state says the Kenyan cake is adequate for all, provided there is tranquility. We now want to cross over live to our reporter Alan Ochanda, who is in Bungoma County, is joining us via way of phone.